Wewe binadamu, taarifu ya binadamu, ukitaka kuelezea binadamu ni kitu gani, ni haya masiku ndio yanayofanya mpaka wewe uitwe binadamu, na haya masaa. Sasa haya masaa kila yakipunguka, sisi tuko katika safari ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, tunatembea tunatembea tunaelekea kwa Allah, na hii safari yetu tunaelekea lazima tutafika. Sasa kila siku ikipungua, daqatu qalbi almar'i qailatu lahu innal hayata daqaiqun wa thawani, mapigo ya moyo wako huwa yanakwambia, huyasikii wewe, lakini ukitulizana ukatulia kidogo, huwa yanakwambia kwamba maisha ni dakika na sekunde. Kila hizi dakika zikenda, na wewe ndio unapungua katika ule umri wako. Ndio ajabu, nashangaa sana ajabu, wamkuta mtu eti kawakusanya watoto wake, kakusanya familia yake, anachukua eti anaweka mishumaa, anaweka keki katikati, anawambia tunasherehekea siku ya kuzaliwa mtoto fulani, au tunasherehekea siku ya kuzaliwa. Tena wanabadilisha, hawamwiti tena baba, wanamuita dadi. Na tunasherehekea leo siku ya birthday ya dadi, au kama mama basi hataitwa ummi wala hataitwa mama, utasikia jina lingine ambalo kwamba ataitwa kwa siku ile. Aina ataitum bihadhihi al-umur, Waislamu mmetoa wapi vitu hivi vya kusherehekea wewe kwamba siku masiku yako yamepungua kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, unafuata mila zao, unasherehekea wewe. Na wewe unaisherehekea mambo hayo, lau kama utarejesha picha nyuma tu, mzazi wako aliondoka aliyekuwa hai, lau kama angelikuwa hai Shaib, ungesherehekea hivyo leo? Wazee wangekuwa hai kweli, hawa wajukuu au hawa vitukuu wangesherehekea hivi leo? Tutasherehekea, kuna ndugu zetu wanapata tabu, hawana chakula. Jirani yako wa karibu hana chakula, unachukua keki ile, unaichukua, unaikata, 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 unaikata. Na cha ajabu sasa hivi wakachukua mambo hayo wakatupelekea mpaka kwenye taalimu, mambo ya elimu, kwamba mtoto pia sasa eti wanaita akigraduate, amegraduate, sasa tumfanyie keki, linachukuliwa keki, watu wanashangilia. Umetoa wapi mambo haya? Wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin. Tuna ile keki tunaifanyia hivi, tunafanya. Hakuna watu kweli wewe umewajua majirani zako, ndugu zako, wewe umewajua wenye shida? Tunawapa katika zaka. Nani alikwambia ndugu yako anatakiwa apewe katika zaka? Ndugu yako sio zaka tu, anatakiwa apewe katika ile mali yenyewe, umpe, umsaidie, sio zaka, mali umsaidie. Ndio maana wanaochuoni wanasema ukiisoma ile aya ya Bakara ile laisa albirra, Mwenyezi Mungu ametaja vipi? Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib. Ucha Mungu sio kuelekeza nyuso mashariki na magharibi tu. Angalia ucha Mungu Allah anaoelezea, walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Hilo linalofuata, wa ata almala ala hubbihi, na akatoa mali zake pamoja na kuzipenda zile mali, kuwapa watu gani? Dhawil qurba wal yatama wal masakin wabni sabil wasailina wa fi riqab. Ina maana kama hii ni zaka, mbona mbele Allah ataja tena aya ya zaka, anasema wa aqama salata wa ata zaka. Ina maana ndugu, kuna mali wanastahiki ukiachilia mbali mali ya nini? Ya zaka. Ndio maana Allah akasema wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba, alafu mbele akasema wa aqama salata wa ata zaka walmufuna biahdihim idha ahadu.